Over the last weeks and months, we have seen fierce fighting in and around Bakhmut, and what we see is that Russia is throwing on more troops, more forces, and what Russia lacks in quality, they try to make up in quantity. They have suffered big losses, but at the same time, we can not rule out that Bakhmut may eventually fall in the coming days. And therefore, it is also important to highlight that this does not necessarily reflect any turning point of the war.
Katibu mkuu wa muungano wa kijeshi wa NATO Jens Stoltenberg ameonya hii leo kwamba mji wa Bakhmut ulioko mashariki mwa Ukraine, ambao umeharibiwa vibaya kutokana na mashambulizi makali ya hivi karibuni kati ya wanajeshi wa Ukraine na Urusi, huenda ukaangukia mikononi mwa Urusi katika siku zijazo. Mengi zaidi ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari huko mjini Stockholm pembezoni mwa mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya.
What we see is that Russia is throwing on more troops, more forces, and what Russia lacks in quality, they try to make up in quantity.
Na tunachoona ni kwamba Urusi inapeleka wanajeshi zaidi, ila wanachokikosa ni ubora, na wanajaribu kuliziba pengo hilo kwa kuongeza wanajeshi.
They have suffered big losses,
Wamepata pigo kubwa, lakini wakati huo huo hatuwezi kukataa kwamba Bakhmut hatimaye itachukuliwa siku zijazo, na hii haiakisi kwamba labda kuna mabadiliko yoyote kwenye vita, na hatupaswi kuidharau Urusi.
not necessarily reflect any turning point of the war. And it just highlights that we should not underestimate Russia.
Ni lazima tuendelee kuisaidia Ukraine.
We must continue to provide support to Ukraine.
Mawaziri hao wa ulinzi wa Ulaya wamekutana Stockholm kujadiliana mikakati ya kuongeza misaada ya kiulinzi na silaha nchini Ukraine, na kulingana na mkuu huyo wa NATO, msaada wa silaha haulingani na kiwango kinachotakiwa na Ukraine kwa sasa, katika wakati ambapo inakabiliwa na mashambulizi ya kila siku, na kuwatolea mwito mawaziri hao wa mataifa 21 wanachama wa Umoja wa Ulaya pamoja na NATO kuongeza msaada wa ulinzi ili Ukraine iweze kujilinda na uvamizi wa Urusi. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov kwa upande wake amewahimiza mawaziri wenzake wa Ulaya kuunga mkono mkakati wa kununua makombora milioni 1 ili kuisaidia Kiev. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa huko Stockholm, Reznikov amesema Ukraine inahitaji makombora hayo kwa haraka ili kujibu mashambulizi ya kushtukiza ya Urusi. Reznikov amesema anaunga mkono pendekezo la Estonia kwa niaba ya Umoja wa Ulaya la kuungana ili kununua makombora hayo kwa mwaka huu yenye thamani ya euro bilioni 4, akisema watahitaji kati ya makombora 90,000 hadi 100,000 kwa mwezi. Lakini mkuu wa sera za kigeni wa Ulaya Josep Borrell badala yake alipendekeza mpango ambao ungetumia fedha ambazo zimetengwa kwenye wakfu wa umoja huo kwa ajili ya masuala ya amani wa European Peace Facility. Na alipoulizwa kuhusu pendekezo hilo la Estonia alisema, na hapa namnukuu, "Fedha hazianguki kutoka angani, na sio kwa sababu tu kwamba mwanachama mmoja wa Ulaya anadai kwamba tunahitaji fedha zaidi, basi fedha hizo zitatokea kimeujiza," mwisho wa kumnukuu. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius yeye amekubaliana na pendekezo la kuungana kwa ajili ya manunuzi ya makombora hayo, akisema ni hatua muhimu, lakini ni wazi watambue tu ya kwamba itachukua muda kwa viwanda kuongeza uzalishaji ili kukidhi mahitaji hayo makubwa kwa sasa.